Mechi yao na Hilal niliwahi kusema hapa, nikasema Khalid Aucho hana mbadala kwenye kikosi cha Young Africans, na sijajua viongozi wao kwao limekuwa jambo hilo kubwa kiasi gani kwenye kutafuta mtu mbadala ambaye anaweza kuja kumrithi Khalid Aucho kwenye eneo lake, kwa sababu leo hii tunamzungumza kwa sababu Khalid Aucho bado yupo. Siku atakayoondoka nani anakuja kuwa kwenye nafasi yake na akacheza, na sio lazima afanane kila kitu na Khalid Aucho, lakini nani ambaye atakuja kucheza kwenye level ya Khalid pale. Kwa hiyo Khalid Aucho ukiangalia kwenye mechi ya jana, msingi wa Young Africans ulikuwa uko kwenye miguu yake yeye na kichwa chake, kwa sababu wale El Hilal Omdurman nilisema walikuwa wanapenda kufika kugongana na nini, lakini hivyo ni vitu ambavyo kwa Khalid Aucho havina shida. Khalid anacheza unavyotaka wewe. Ukitaka kucheza naye kistaarabu, mtashindana kistaarabu kwenye kucheza. Ukija kibabe, Khalid ni mbabe kwelikweli uwanjani. Ni mtu anayecheza akiwa anatengeneza wigo wa miba kwenye uwanja, ni ukimsogelea miba yake na kuchoma. Khalid Aucho ni miongoni mwa viungo ambao itachukua muda kidogo kuwaona wachezaji wa namna ile, na mimi binafsi sikumbuki mara mwisho nilimuona lini kiungo mkabaji ambaye ana uwezo mkubwa kama wa Khalid Aucho. Na mimi nikirudi miaka mingi nyuma, labda naweza nikarudi mwaka 2015, wakati ule Yanga wana mchezaji kutoka Zimbabwe alikuwa anaitwa Thabani Scara Kamusoko.
Yes.
Alikuwa na staili tofauti wachezaji na Khalid Aucho, lakini the man ndo alikuwa engine ya timu. Yaani Yanga Haruna Niyonzima alikuwa anaweza akakosekana, lakini no problem. Yule alikuwa anacheza na ndo alikuwa fundi mitambo wa timu. Leo hii tunavyozungumza Yanga fundi mitambo ni Khalid Aucho. Jana wakati anatoka nje kwa ajili ya matibabu, imagine watu wanashangilia wa timu pinzani kwamba at least kizuizi kimetoka pale katikati. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mechi za uswahilini zile, unaweza kusema Khalid Aucho ndo anabeba mikoba ya timu, lakini uwezo wake ni mkubwa, na mimi nafikiri vijana wengi wanaweza kujifunza kwa Khalid, nidhamu yake ya kipaji chake, namna anavyokitunza kwa mazoezi, ndio yuko pale mpaka leo, kwa sababu ukimwangalia kwa age, mwangalie kwa namna alivyoshindana kwenye level ile kubwa muda wote tangu amekuja Yanga, ukimwona yule ni mchezaji ambaye anakupa taswira ya mchezaji ambaye anajua nini anakifanya na nini anakitaka. Ni ngumu mchezaji ku maintain level kwa kiwango kile. Leo hii jiulize klabu zingine kwa mfano za hapa nyumbani zimekuwa na wachezaji wangapi wa level ile ya Khalid Aucho na wameondoka, walishindwa ku maintain. Azam waliokuwa na kiungo mkabaji mzuri, alikuwa anaitwa Kenneth Muguna, hayuko leo hii.
Yeah.
Simba kabla ya kuja hawa kina Mavambo kina Okejepha, kulikuwa kuna watu wengine wamepita wameshindwa ku maintain. Kwa hiyo Khalid ni mchezaji ambaye kwangu mimi nafikiri ana deserve kupewa credit kubwa sana kwenye namna ambavyo Yanga ina survive.